Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah hamdan kathira tayyiban barakan fihi summa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo ni Ramadhani ya kwanza, ndugu zangu, tumakinike na haya maneno. Si kila zoruba ambalo unapitia basi limekuja kwa lengo la kukuumiza, bali naweza kusema matatizo mengi na majanga na madhoruba ambayo wengi tukipitia, kama tutayaangalia kwa jicho la imani, yamekuja kutukuza, lakini yamekuja kutufunza sisi kwetu kama funzo, na kwa wale ambao wanatutazama, kwa wale ambao wanatujua, kwao pia ni funzo. Nabii Yusuf alayhi salam alitupwa na ndugu zake kisimani kwa lengo la kumuua, lakini ikawa ni sababu ya yeye kuwa waziri mshika hazina wa nchi. Nabii Musa alayhi salam alikimbia kama mtumwa katika nchi yake na akarudi kama mtume. Bali naweza kusema si kila teke unalopigwa ukalichukulia limekuja kukudhalilisha ama limekuja kukufedhehesha. Teke jingine ni neema. Nimekalili kisa, nimemsikia mtu mmoja akizungumza, akasema palikuwa hapo na ndege mmoja akipaa angani. Ghafla hali ya hewa ikabadilika, kukawa kuna upepo mkali, lakini pia barafu ikishuka kutoka mawinguni. Barafu ile ikampiga na ikamdondosha chini, ambako chini ndio kuna baridi zaidi, chini ndio kuna barafu. Kila mtu kwa akili yake anajua lazima huyu ndege ataenda kufa, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, akapita pundamilia akawa kamnyea kile kinyesi chake, na kile kinyesi kina joto, ikawa ni sababu ya yeye kwenda kupona. Mwenyezi Mungu anakuinua kupitia kokote, anakuponya kwa dawa yoyote. Yawezekana mzizi unaokuponya ikawa matunda yake ni sumu, na yawezekana mzizi unaokuponya ikawa matunda yake au matawi yake au majani yake yananuka na yanachukiwa na watu wengi. Tumakinike na maneno ya Mwenyezi Mungu pale aliposema, yeye akimtakia mja kheri hakuna wa kumpeleka kwenye shari, na yeye Allah akimtakia mtu shari hakuna wa kumpeleka kwenye kheri. Sote tutafute kukubaliwa na Mungu, tutafute kupendwa na Mungu, wallahi billahi tutafanikiwa. Ni Al Habib Yahya, maa salam wa jazakumullahu khair.
Na kuomba Manani.